To you. Thank you so much for joining us right here on Y254 TV. My name is Philin, and of course, this is Entertainment Thursday. If you're just joining us for the first time, we are all about e-news, what's been trending, what has been happening. We bring you all the stories. So find me on social media at Philin Jane, and you can use the hashtag Y254 updates. Find us on Twitter at Y254Channel and on Facebook at Y254 TV, on Instagram Y254_channel. And of course, I don't do the show alone. I have my co-hosts, my panelists, I call them my co-hosts. Let's meet them. Starting with our very own superstar, MCK. What's up?
Ati unataka success but una faith.
Okay.
Dreams za Bugatti aje bila prayer. Baraka za watoto bila we prayer. You get a refill, Jesus akupe favor.
Hey, right.
Boom! MCK as usual.
That's how we start off.
On fire.
Moto.
Moro.
Mm-hmm.
Kama kawaida ni Jesse Mogore. Yes. On the decks. Sijui niseme on the decks.
Usichoche watu.
Call me the only general of Ulimboko. Ukitaka nini utanipata tu hapa wa entertainment ama vipi?
Mm-hmm.
The Italian queen, Junil Biatora Giovanni.
Mm. The Italian babe.
Yes.
Right.
In all her glory.
Amevaa chui.
In all her glory. Ati amevaa nini?
Karibu sana kwa show.
Anavaa FC Leopards.
Wewe, find me on Facebook, Twitter, Instagram, Junil Biatora Giovanni. Let's do this.
All right. Now that we're all caught up, how about we go on to our first story? And we start off on a sad note where Oliver Tuku Mtukudzi was a Zimbabwean musician, businessman, philanthropist, human rights activist, and UNICEF Goodwill Ambassador for South Africa region. Now, Tuku passed away yesterday at the Avenues Clinic, Harare, though more details are yet to be revealed about his demise. He was considered to be Zimbabwe's most renowned and internationally recognized cultural icon of all time. He will be remembered for his hit songs such as Todii. Right. We at Entertainment Thursday wishes his family and friends and fans our sincere condolences. Right, so guys, unfortunately, we lost a legend. This guy has been there since time. I remember when I was young, like you wake up to his music, lunchtime, class, like his songs were everywhere, literally. So unfortunately, we lost him. What are some of the moments you remember? Ama, what are some of the songs unakumbuka kwake? Italian Queen.
Yes, babe. So, Todii mostly ndio najua cause ndio naisikizaga kwa some local station.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But may he rest in peace. I think that's all I can say.
Right.
I don't identify so much with his kind of music.
Mm-hmm. Right.
Si ni wale wa mayolo, lakini manze God tu akuwe na familia yake, and we've lost a legend as Africa.
Mm-hmm. Yeah.
Ama namna gani, my friend?
I'm also a legend. Sasa mimi naweza kuambia kuna siku nilikuwa naenda shule.
Yes. We want to hear those memories.
Primary hapo. Ulikuwa unamsona maadhi hiyo ngoma ya kwanza unaisikia.
Uh-huh. Mm-hmm.
Mpaka unaona boss, acha tu niamke juu itanipita. Jioni ikifika tu ni the same same.
Mm-hmm.
Lakini sasa yenyewe nimekubali, matokeo imetokea, amesafiri salama, tutaonana baadaye.
That's right. Yeah.
All right. RIP.
What do you remember him for? You remember his song?
That song.
Oh, Todii, right?
Yeah, Toddy. Of course.
Hadi wale kama kumpata.
Jesus Lord. Guy, hapana.
Uh-huh.
Hata kama tulikuwa hapo ilikuwa bado inatufikia sana na ni it's sad by the losing such a great person.
Mm-hmm. Right.
Although age yake pia imekubali.
Mm-hmm.
We hope kuna mse mwingine ata take over.
I don't think so. He was still young, 60s.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 60s, yeah.
He was young.
And by the way, guys, you all don't remember this guy did a song with Eric Wainaina, and you're all about play Kenyan music. Now, mkumbuke alif collab na Eric Wainaina. Twende, twende.
Yes, he did.
Zunguka. You don't know?
Nimekuambia watu wale ngapi?
I want to read the story.
Hawajui hizo.
Kwani zilikuwa zinachezwa wapi? Kwani kwa radio gani?
Ukiteremka chini.
You don't know that song?
Eric Wainaina is not.
Pita hapo Ngara.
Kwani, how old are you?
I don't understand.
Anyway.
You remember that song, right?
Yeah.
Yeah, and it was a big tune.
It was so big.
It played everywhere.
It's a classic, actually.
Yeah.
Naikumbuka.
Mm-hmm. And he collabed with a Kenyan. And despite being a legend, hakuona ati yes, sijui ni nani akose kufanya, alicollab na Eric Wainaina and they made such an awesome song. So that's why, by the way, we need to play Kenyan music. Ama ni aje watu wangu?
Play KE.
Yeah.
Ndio
Hapana.
Play KE.
Ona, okay, sawa, we're not going to go there. MCK, sawa.
Yeah, I think it's an inspiration to a lot of people. It's an inspirational to me. Like, these are some of the people when you go to just stadiums.
Right.
Hata sisi venye tunaimba sahi, whatever we are singing, tunataka tukifika hiyo level pia tuko tunakumbuka the same same way. So it's a big inspiration, it's a big loss.
Yeah.
Tunawish angeendelea kwa cause I think 60 is bado ni young.
Yeah.
I get he had a lot of mentorship to do and a lot of programs and everything ya kusaidia wasanii, but God loved him most, so rest in peace.
Right. Yeah. Right. May he rest in peace. And on that note, we move on to a lighter story. Now, there was drama in Kiambaa village, Kiambu County, after a suspected thief returned to an alleged crime scene and started behaving like a zombie. In a report by NTV, the man was accused of stealing from a butchery when the owner closed for Christmas celebrations. The suspect stood for hours speechless, causing curious villagers to gather around him and take selfies, others even praying for him, but nothing worked. The owner said they stole from his butchery and asked residents not to touch him until he returned his stolen property.
Huyo ndo mwizi mjanja. Mtu anaipa mob.
Right, so mse waliiba Chrissy, and then the owner of the butchery told them, alikuwa tu anaambia wasee, but kama unajua mliniibia, rudisheni vitu zangu, hata sitakupeleka jela. All I want is just for you guys to return what you stole. Hakuna mtu alisikiza.
Wakaona
Akamwambia, they am warning you, rudisheni vitu zangu. Hakuna mtu amerudisha. So akaenda kwa mganga. So mse alirudi na aongei, akarudi tu akasimama hapo kwa hiyo shop for hours, not saying anything, haongei.
kumbe these things happen.
Hata watu walikuwa wanafanya hivi, ukimfanyia hivi macho, unamfanyia hivi, nothing.
Acheki.
Hacheki, hali, hadi watu wanamwagilia maji, like unachukua maji unamwagia, nothing. Nothing was working. Hadi they prayed for him.
Lakini kuna kitu moja walisahau, hawakumrushia moto, angechomeka.
Hakuna. Hapana, they did everything they, unajua watu wako wanajua ni nini.
Hapana, moto itambuange ati uchawi.
Aongei, amenyamaza tu, yako asikizi, afanye anything.
Lakini si angefanya vile niliambiwa na mganga mwingine hapo. Ukiona umekosea mzee.
Bro, you also go unataka kwa waganga?
True story, eh?
Wewe.
Alienda
Mimi sikiza, mwenda visiting kuna nini wanafanya?
Unajua aje? Kwanza.
wapime.
Ulienda ulipeleka nani kwa mganga?
Bro.
Anakuwa ameenda kuwapima
Mapenzi ama?
Mapenzi, sio wanaandika hapo ukitaka mapenzi,
biashara.
Bro,
Na bado uko single.
biashara, vyombo.
unaniangusha.
No, na bado uko single.
Nani? Wewe ni rumors nani kwa mganga?
Ah.
Okay, unaona sasa. Wacha sasa nikwambie. Huyu msee ni mjanja. Mimi nilikuwa natakaje akisanya hizo vitu kwanza akae kwanza one vile ata behave mpaka siku ya mwisho. Lakini sasa ni mjanja juu amesikia raia shika nyama jo, siwezi ingia ama siwezi taka kitu yote. Mimi naona tu kama alikuwa anaipa kuchomeka.
Akajileta.
Hapana, akajileta.
Akajileta tu.
Janelle, that's the way. Tupeleke mtu akikosea, instead ya kwenda police station, mpeleke tu kwa mganga akuje.
Hapana, hapana. Hiyo ni kuencourage maushaito. Africa already, as it is, we have enough problems. So hii story ya kuingisha shaitan kukusaidia hapana.
Hapana, mganga si shetani.
Mganga mali nini?
Anakusaidia kurudisha mali yako ile imepotea.
Kwani anatumia nini ndio akusaidie?
Basi ndio police station.
Now, also beats me, mbona msee aende aibe nyama? I think mi sijui. Like
Ilikuwa Christmas Day.
Njaa, ni
Hapa
It makes sense.
njaa, ni njaa.
ni food tumekosa, like
no, but the thing
Ni poverty.
mse poverty
is, hawajasema ni nyama.
We go back to the
exactly.
Like he stole like, I don't think mtu anaweza kupeleka kwa mganga juu ya nyama though.
line.
Haizi sema urudishe nyama.
Either way,
Aliiba hizo vitu.
Chakula.
But either way, butchery hata like assets hazikwangi mingi, hazikwangi mingi.
Content kubwa ni nyama. Unless ibe fridge.
So I think pia Kenya tuko na shida ya
Ile weighing machine.
Na weighing machine, na probably akiamba most probably itakuwa ni ile ya kuwekelea tu
poverty na kula wasee.
Ati fridge. Na huko ule mtu Kisumu
mawe.
Ya kuwe na
So,
fridge ni bati.
zile mawe, si ndio?
ile ya kudhimidhania, unajua?
Level of poverty.
So, I think ni poverty yetu. It draws back to the line.
You know, so unamhurumia. Unajua hadi aliombewa watu baba katika jina
Cheki huyo
Hapana, Philin.
la Yesu.
msee vile amesimama hapo
Philin.
Nothing.
desperate.
Eh?
So amesema ilikuwa Chrissy.
Hata hakuchana nywele.
Maybe pia ndio ukiangalia alikuwa na watoto ama madhe.
Wanaitisha.
Na vile
Wanataka nyama.
Kwa neighbor kumenuka chapati.
msali na kaa alikuwa mtu mzuri, vile msali alipeana chances akasema mwenye aliiba ajilete ama arudishe vitu aliiba, mbona hakukuja?
Angerudisha.
Stigma, stigma.
Angerudisha, atarudisha aje? Baba na nini mwizi?
Ungarudisha usiku?
Baba na nini mwizi?
Oh, ama anaishi mbali, alikuja, unajua vile unatokanga sijui Nakuru unaenda kuiba Nairobi.
Hai, zi. Anaweza kuja tu identify kabucha fulani akagonge hiyo day. Zi.
Sidhani kama kuna mwizi anaweza rudisha kitu. Washaibiwa, mimi nishaibiwa simu tao. Na huyo jamaa anashika call yangu namwambia bro, nakupiga tao mbao.
Uliibiwa wapi?
Rudisha tu yote njara sikiti makarao.
Uliibiwa wapi?
Hawezi rudisha. Na atana iuze.
Uliibiwa wapi? Na usiniambie Moi Avenue.
Aliibia wapi?
Afikangi huko chini, uliibiwa wapi?
Bro, you just flow with it. I just anyway, yeah? Hakuna mwizi anaweza rudisha kitu.
Hata kama umeambiwa alipewa warning, if you don't return, utaona naye akusikia.
That stigma is too big. Labda alikuwa shakinda, ashauza, sasa atatoa wapi?
Sasa you'll rather kuwa zombie.
Sasa sahi either way bado ata have kutoa kwa sababu msee amesema unajua hata
Sasa atafanya nini? Majuju kama ni wewe ulichukua.
Anyway, this
polisi they can't do anything about it.
Up until arudishe ndio atakuwa sawa.
is a big challenge and makarao mmeshindwa job. Watu wameanza kutumia dumba, eh? Please.
Dumba ifanyangi.
Unfortunately,
Please, eh?
Aflo amekataa.
Uchawi.
Hata kama ni if you have to import training or whatever to just catch thieves, eh?
Sawa. Aha.
Watu wache kutumia dumba.
Wanasemangaje Filin? Mvutaji wa bangi ni ngumu sana mtu wa nini akosane naye.
Nani alisema hivyo?
Mchawi.
Nani alisema hivyo?
Nani?
Nani alisema hivyo? No, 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 no.
Watumizi.
Unaona vile watu wanajisema?
Mafuta ya nguruwe.
Kwani wewe ni mtumizi?
Watu wanajisema.
Unajuaje?
Wacha nikwambie, ni ngumu sana mganga ashike mtu anavuta vitu kama hizo ama mafuta ya nguruwe.
Unajuaje? Unajuaje? Ah ah. Bro, unaniangusha sana.
Kwa nini?
Haipatani.
Okay, sawa.
Nani ali
On that note, hata tuache watu wa home watuambie Y254 Channel, the hashtag is Y254 updates.
Yes.
Now we move on to another story where Kenyan gospel singer is facing backlash again, this time for kissing his daughter Mueni on the lips. Singer posted on his Instagram a photo of him and his daughter with the hashtag Mueni late birthday vacation. Many of his followers debated on whether it was right or not for him to kiss the daughter, with most people saying it was against our African traditions and beliefs.
Hiyo ni ushamba. Hiyo ni ushamba. Hiyo ni ushamba.
Three. Right, so we're here, we're back. Mbona unasema ni ushamba? Nimesikia kusema ni ushamba.
Ni ushamba.
Yeah, why?
I mean, let me tell you, wachikikatoe kadogo kadem kanafaa kuspoiliwa na budake. Huyo ndo chali wake wa kwanza.
Thank you.
Unacheki? Anafaa, cause let me tell you, mtu akisha grow atakuwa anajua kiss budangu is something wrong
Thank you.
Maybe wenyewe ni SportPesa.
obviously, yeah? But lazima upampe mtoi wako, unacheki? Umuonyeshe venye anafaa kutreatiwa pole pole. Hizo vitu zinastikigi na mtoi. Anaendelea kujua mwanaume anafaa kumtreat hivi. It's just simple. Ni vitu ndogo ndogo tu za life za wazazi.
The problem haikuwa kumtreat, shida ilikuwa alimkiss kwa, si kumkiss kwa lips.
Kumchum. Okay, sasa
Is that allowed?
okay, no, hata kama si tu iko allowed, eh? Ina affect nini?
Bring
Ina affect nini? Ina affect nini? Ni mtoi wake.
No, nakataliwa wapi?
Eh?
Ni wapi imeandikwa ni vibaya?
Kwa
Wamesema African
Sitaki.
maandiko.
beliefs. Mtoto na
Cheki.
Ninaweza taka sana nione ni kina
budake.
Cheki.
nani walikuwa who trolled on him.
Mtoto na budake.
I would like to see that.
Ao
Kama si Mueni atakiss, akiss nani?
All the fans.
Mtoto wangu.
Mafans wake.
Hiyo itakuwa ni
Mafans wake. Mafans wake.
anu wase wana kitu ya kudu.
defilement. That will be defilement.
Wako idle.
Wako na tu, wako idle.
Yeah?
Yes.
Yes, they have nothing to do.
Mbona wako na picha poa kama hii?
Oh, hebu look at her.
Hawako na picha poa kama hii wamematch.
Hata wewe unaweza kosa kukiss mtoto kama huyu. Hebu kaone. Eh?
Chum chum baby, baby chum
Yeah, so guys are saying
Unfortunately.
chum.
you as the father, haufai kiss mtoto wako. Aflu, una agree ama unakataa?
In fact, I'll hug my daughter.
Ushamba.
I'll kiss my daughter wherever I want. I don't care, ni mbegu yangu, si ya mtu yoyote. Kama una mbegu tafadhali cheza na vumbi. Chura hii.
Plus they should know. Plus
Janelle, I just a minute, I just Janelle, because I can see you laughing. What's up?
Acheze na vumbi.
Cheza na vumbi huko kama una daughter.
Kumbe ni nice. Anyway, for me, I don't see any big deal. Sa shida ni ya umse si genuine. First of all, umtoi si ni wa, I think, the ex-girlfriend or something.
Inakaa lips ya Diamond.
Yeah, no ex-girlfriend.
mtoi ni wake.
Ni wa Yvette.
So haijalishi hiyo time yote, mostly hata wakiwa kwa ile kipindi yao, huyu mtoi rarely aonyeshwe. So hizi masnippets za kutuletea, oh, anamkiss, oh babe, out nini, hiyo
Za billboards.
Ah, hapo siwezi
ni
Is that the social media?
kubaliana na wewe.
irrelevant.
Hapo
Okay.
Yes.
siwezi kubaliana na wewe. Let me tell you.
MCK amekataa. MCK ame.
Kissing si mbaya, lakini the fact that ni Bahati ni mbaya.
Ah, sasa sio nimekwambia ni ushamba. Hiyo ni ushamba.
Mbona una disagree?
Because huyu ni mtoi wako. Eh? No matter, just because you have, because one thing tunafaa ku understand, akona family na Marwa. Una get? Wezi expect ako na mtoi ako, una get?
Ana kiss Marwa.
Ako everyone alita mtoi huku hivi and everything.
Sana pek mtoi.
Exactly. Haizi kuwa anachanganya vitu everything, una get?
Wacha jibambe.
Plus branded show ni ya Marwa na huyu na mtoi wake. Hakuna vile ataanza kuintroduce huyu mtoi all that time, una get? At the end of the day pia ni biz. Una get?
Lakini
Ngoja.
But the fact that ana appreciate huyu ni mtoi wake, ako proud kumpost akifanya vitu kama hizo.
muelewe Bahati anabahatisha tu vitu zote ile anafanya.
Sasa
Inaumia nini?
Mbona
ngoja.
Wasi
ngoja.
Okay, sawa.
utapata wako mchumi.
Janelle, mwambie.
Mbona before akisiwa mtoto aende ajengee guka yake nyumba. Muliona?
Okay, nani amekwambia yuko in process of making it?
Mimi sijui, hafai kumkiss up
Just because hajaonyesha. Okay, acha nikuulize.
Sawa, ngojeni, Aflu, ngoja.
until ajenge hiyo nyumba.
Okay, sawa. What do you mean?
I disagree because you see, like, all this is for show, right?
Explain. Okay, maybe.
Udem hajai kisiwa tena.
Maybe you don't know. You don't know.
I know, I know, I know.
Maybe. That's your opinion.
Bahati tulikuwa na yeye jana.
Ah.
Nakakwambia story ya kukaa nyumbani hana ndugu.
Nitakuwa na yeye jana usiku hapa.
Guka na safa anachota maji kwa river.
Utachoma wewe.
All right, that's another
Don't be a
Wani kama ukubaiwa hao, hiyo machungwa kwa nao,
story.
But
That's another story
anataka hao.
wacha Baha jibambe.
for another day, right?
Wacha Baha jibambe.
It's a free world.
Sawa.
Juu kila mahali anabahatisha tu vituko zake.
Mtu afanye fanya. And no matter what you do, you'll never please Kenyans.
Story for another day. Story for another day. Right. So we move on to another one where a German model, Martina Big, has been taking melanin injections for 2 years and now identifies as a black woman. She appeared on a British TV yesterday with her new husband, Michael, where she claimed the pair would be able to conceive a black child together. Now, when asked on how that will be genetically possible, she claimed any future baby she has will be a mix of her and the white husband. Miss Big added that my growing hair is changing and getting curly and more dark, she said. Even my eyebrows are now getting dark and my eye color has changed. Changing.
Ni makeup.
Hii ni makeup.
Anakahora.
Right, so we all have this thing of mademu ati mademu wa Afrika wana bleach, wakwe ma light skin.
My light skin.
Now we have wazungu wenye wanataka kuwa dark skin. Like her, she's a model and she's been taking melanin injections. Hadi skin yake imedarken, anasema hadi nywele yake imeanza kuwa kali, kaya wa blacks, macho zimechange color, and she's proud of being black.
Huyu ni chokosh.
So say she says she desperately wants black kids. Though ye ni white. Okay, DNA yake haijachange, ngozi imechange, but ye bado ni mzungu. Alafu mtoi wake, the husband is white, but anasema they're going to have kids and she wants to have black kids. Do you guys think it's going to be possible? And by the way, she's 30 years.
I mean,
30!
No? I thought she's 60 something.
Akula anapanda ndege.
Yes, she's 30. Yes, she's 30 years old.
well,
Like, ni nini happen?
So, yeah.
Na kampira
okay, being black has made her look older, more older than.
Thank you.
That's I think you know the bad side.
amechapa, semeni kwa ufupi, wacheni kumpatia hope.
I think that's the bad side of it.
So, now she wants...
Check anaka chuani.
65.
Yeah, but I think the problem with Africans,
65.
Yeah.
we have something inferiority complex. This is a perfect example of being black is actually beautiful. I say one admire blacks, you get.
Right.
But see, we are so inferior complex into to a level of una feel being lighter makes you more beautiful. There's beauty in being black. I think it's a message to ladies and everything.
Yeah, but we've seen, that's true.
Appreciate who you are the way you are.
We've even seen white models nowadays, they transform themselves. Wanajipaka makeup darker on their skin so that to look more darker.
Exactly.
Na sisi sa mademu wanapaka mafuta wako weupe.
Plus, being black is cool.
All right.
Like knowing how to dance and everything, being cool and everything. Being black is just being cool.
So Jesse, unaona atazaa mtoto black because anasema lazima watoto wake wakuwa black, yeye hataki watoto wazungu.
Z haezi juu I think genes.
Yeah.
Yeah. So, but good thing at least for the people who are going downtown looking for those to mkorogo. They si zinaitangwa mkorogo.
The boys.
Yeah.
Not the boys.
Inaitwa Dubois.
Z zinakwanga
The boy.
Dubois, yeah.
River Road.
The boy.
Duboa ni kuko juu kidogo.
Oh.
River Road ndio hapa chini kidogo.
Yeah.
Ongea, ongea tunaelewa.
So
Dubois nini hizo?
ni street ya kununua vitu za kubleach.
Okay. Aha.
So I think it's high time people appreciate who they are.
Right.
God created us that way with a purpose, na alikuwa anajua mbona tuko hivyo.
Yes.
So I think tubaki tu vile tuko.
Black don't crack.
Whether you're big, whether you're dark, whether you're light, it's okay.
Lakini, what I don't understand is that you say black don't crack. She's gone black and now she looks,
But she looks funny
That is
she, yeah.
because it's not in her gene.
yes.
See, hayuko natural for one.
Amechana jeans zake.
Anakaa sasa wale maanti wa huku wenye huenda wanakunywa kamkorogo ama wanadungwa, wanakaa funny, wanakuanga wa green.
Oh, so it works two ways.
Mnajua na veins fulani zinatokeanga huku.
Ukijidarken unakaa funny, ukijibleach unakaa funny.
Yeah.
So sasa ali bleach cheap.
Because you're supposed to be just natural, eh?
Ali darken cheap.
No, hata kama amefanya expensive, unajua bado si hauko wired to be that way. You're not wired to be that way.
Right. Aflu.
Yes.
No, hatuna yon. What's up?
Mimi kitu nimebambika, nataka mtoe mweusi na itakuwa kitu mzuri.
Unajua haitawezekana, right?
Anakaa sponyo, anakaa sponsi.
Juu yenyewe vile alikuwa mzungu alikuwa anatesa, lakini saa hizi jo
Anakaa 65.
ameshapa.
Lakini si unapendaga wa mama.
Amecharaza.
Mi upenda wa mama kwa sababu kitu mzuri.
Mbona unasema mchapa?
Okay, huyu wenyewe ya huyu naye ukiangalia, hey jo.
Unapenda mama wanakaaje? Unajua usichome like atuendo sio?
Okay.
Sema kama ni
Okay, mimi sote niseme sasa, si mmenipatia opportunity niongee.
It's okay. Hata Diamond alikuwa anapenda wamama, so it's okay. Sell yourself.
Okay.
Bro, uza.
Mimi upendo wa mama ambao hawajibleach. Hawajidungi sindani. Unajua mtu anaweza kugotea udhani ni uso. Kumbe sura ilibadilika na cutting. Sasa, okay, mimi napenda mama kwa sababu wanakushughulikia saa zile una njaa. Unajua mwanaume ni ngumu ya.
By the way, anachocha si ati ni ukweli, he's just making fun.
Yeah.
All right, so Junel, your last remarks as we move on to another story, right?
Disclaimer.
Well, she looks funny. She looks old. I think yake ime backfire, unfortunately.
Yeah.
Alafu sasa hii story ya the bust man, hata umeona venye anatembea, ni kama mse like msick yani.
Yeah.
Hana walking style. Well, me I'd rather say you sick, we really appreciate the love from her.
Wote wanafanana ukiweka kwa sako.
Trying to be black.
Yes, black is everything. We are beautiful, but now for her, no.
Have you seen her chest?
For
I have.
No, don't
now, no.
I saw big
call it chest.
Huh?
kubwa.
But
I think for us
Kayamba.
What?
ladies, wewe.
Look. I think something has been done there too.
all right, guys. So enough about that. Okay.
Huyo anataka tu attention huyu, nimeona sasa.
Okay, sawa, sema, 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 malizia.
Yes. So for us ladies tujikubali venye tuko.
Black is beautiful.
Mnaona venye pia wazungu wana backfire.
Kuna watu wamechapa wakikujua wewe.
Huyo anataka attention huyu.
All right, sawa. Now,
Chiki na kasikia tu.
Cheki venye anachungulia.
na walking style yake ni kali, mnakubali?
Unajua mimi kidogo ndani ile mtu nasimama kwa barabara.
Ni mbaya walking style yake. It's a yellow.
Anatembea kama mzee Ojwang. Rest in peace.
Ako tu saacheni ajibambe.
Anakaa kwa parade.
Okay, guys.
Sivyo ndo maslay queens hutembea hapa Moi Avenue.
Sawa. Wakivana 6 inch.
Wako mekopa kopa viatu kila mtu ni kuyoyoyo hapo. Tunawajua.
All right, so now when he had a fight with his wife of 10 years, Ombaso had no idea she was going to leave. She was going to leave him for her mother's house. To add salt to the wound, his mother-in-law called him to tell him, to let him know rather that the number, okay, his 5 kids he has been raising were not his. To confirm her allegation, he took the DNA samples to the doctors, which came back negative. Now, so we have this guy. His name is Ombaso. He has a wife. They've been together for 10 years. So recently, wameachana, the wife went back home to the mother. And the mom calls him, telling him, by the way, leave my daughter alone. Even the kids you've been raising are not yours. And that's after 10 years of being together. So sasa akachukua DNA akaenda kwa doki. Obviously, hakuwa na believe. And then they came out negative. So all this while, amekuwa na bibi. Bibi amecheza nje, watu wote si wake. Watano mazee.
Wow.
What are you going to do? What are your thoughts, Junel?
Women will not see heaven.
Unajua, we're used to at men, at sijui hata achali akishafika sijui 20 ngapi, ako na watu.
Wacha hata mademu ongelee story kwanza.
Ako na
Wanawake matefoli, mashetani.
Wacha sikie kitu wanasema. Talk, talk.
Mimi
Talk, Yes.
wanasemanga machali ndio hucheza nje. Sasa unaletwanga tu watoi.
madem pia, to be honest.
So now kumbe pia madem.
Excuse yenyewe, to be honest, for men out there, excuse tuko wabaya.
Yeah. And okay, before you comment, there's a research that says
Ongea.
Yes.
10 out of 3, okay, 10 guys, 3 out of 10 guys wana raise watoi wenye si wao.
Yeah.
Na ni ukweli, jirani yangu pia ako tu hivi.
Right. So we don't know about that, but Janelle, about your mse.
Wewe unajua.
Na siwezi sema na nyamaza.
Kwa nini wako?
Bro, sasa unadulini wako live.
So, Janelle, I feel
Tumesema.
Haunangi why.
Iko hivi.
let's start with Janelle. Let's take the ladies' comments first.
Iko hivi ndio ifike point huo madhi anaenda kucheza nje. Wewe kama mwanamme iko kitu umekosa. Uko na kasoro, labda humtoshelezi, unanielewa?
Hatukupati.
Na ni bwana yako.
Si uzae naye basi utosheleshwe nje.
Sasa labda kuna vile huchezi vizuri.
Kwa hiyo nataka karoti gani wewe?
Sasa mimi kama huchezi vizuri naenda nje.
Lakini watoto
Hadi watoto
Ne?
5 kids.
Hadi watoto unaenda
Singe
Sasa wewe
Okay.
tano.
na wewe iko hivi, there's only one
No.
Watano.
solution to that problem. Men, when you go and do things with your wife, keep track of that.
Niokote.
Ndio ile siku atasema, hey, babe, by the way, I think I'm pregnant, chapa hesabu.
Yeah.
Utaokotwa.
Piga hesabu
Ujue nini mlifanya,
Cheki.
uangalie.
utachezwa.
Sawa, JC.
No.
Yeah.
Yeah.
I think for this woman to do that, she also need to tell her part, her side of the story.
Yeah.
There is a reason.
Yes.
I'm so sure kuna sababu.
Uncle labda ni vile haezi come to light, labda haezi zalisha.
Na kama alikuwa anataka tu kufanya.
Haya, na kama alikuwa anataka kufanya, she's
Service.
Oh, you know, you women mnakuwa tu lazima kuona reason ndo ni cheat.
born that way. She gets,
But mwingine unataka tu kucheat.
yeah, it's her.
So the thing is, Ngoja, Jesse, but you need to realize that they've been together for 10 years.
She's wired that way. Kuna wase wako.
They have 5 kids. So that means
So,
Alikuwa na option ya ku walk out.
within 10 years, I may cheat for 10 years.
Alikuwa na option ya ku walk out.
Like a long time. Because what?
successfully. Successfully, and the mother acknowledges that. Unapata, unanipata?
10 years ni kidogo.
What do you want? Like you pia watoto watano in 10 years.
Yani we will sit here and acknowledge that.
10 years, 10 years and the mom acknowledges that.
We will sit here and accept that.
MCK. MCK, hata sasa tunaongea hivi, piga simu sahi, wako wako wapi? Piga simu sahi.
No, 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 no.
Chunga.
Wangu nimefanya DNA. Bro, DNA ni 13K peke yake siku hizi.
Alafu
Sawa, MCK, take the mic. Use the mic.
Mimi watoto wangu wote hata kama anapenda dem aje lazima tu nipige DNA because dunia ya siku hizi ni kunoma.
Sasa ni kuconfirm unapata receipt.
Eh? Kwani huyo jamaa miaka 10 na DNA ni 13K pekee.
10.
Ni majuju iliisha, wacha tuassume hivyo.
Lakini sasa unajua haujai kuwa na reason ya kudoubt ati watu hiyo wanifanani. Unaona watoto wanafanana tu.
Ai.
Maybe alikuwa na side guy mmoja.
Wacha nikwambie. Let me tell you.
Hiyo mbegu inakaa.
Let me tell you, huyo jamaa pia ni fala. You see, as a man, your kid, eh?
Eh?
Lazima tu kuna kugana. Let me tell you, when you look at your kid like this, you will always feel something. Hata kama ni picha unaangalia mtu wako hivyo.
connection.
Yes, kwani yeye hakuwa na feel hizo vitu?
Mtu ukiwa na masikio.
Masikio.
Hata mimi, you see, my kids, all my kids, I have two kids, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wako na hii. Lazima hii kama haiko kwanza kaka mtaro, lazima ndashuku first of all.
Unasema.
Kichwa.
Masikio na kiara yangu.
Hisia ni mbili. Basi ndio hiyo.
Hey! Did you guys get Uh-huh.
But on a serious note, I think Odem ako tuna tabia mbaya.
Mm-hmm. Yeah, that's
For 10 years kama
Mama, huyo ni mama.
5 kids.
huyo mama ako na tabia mbaya.
Yes.
For 10 years kama hakuwa satisfied, eh? Alikuwa na time ya ku
Angeachana naye.
Boredom.
walk out.
Angemwacha.
Boredom.
Lakini sasa uko na pesa na mimi siko job na una raise watoi wangu.
Angemwacha. Ndio nasema wewe ni uja.
Hiyo ilikuwa boredom. I think marriage ilibo to the first one year.
Yeah.
Dem akamwacha acheze nje. Siku hizi madem si hit and run.
Akazidi, akajua sikuachi lakini nazidi.
Wacha venye si nyi tufanyia maboi.
Nilisikia siku hizi
But okay, yeah.
Yeah.
mlituambukizia udaku.
Ni kubaya.
But that's true.
Si ndo tunadakua siku hizi mna cheat.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza niwaambie.
What?
But isn't that what you guys do all the time?
What?
Mbona ikiwa ni dem amefanya mna feel vibaya?
Inakuwa ni big deal.
Because let me tell you, the thing is, I think society imefika place in a fall down.
Sikiza.
Just because we are empowering women, haimaanishi mko empowered to a point mnaanza kuharibu women values in the society. A woman, no.
But guys are allowed to do that. All right.
No.
Mm-hmm.
It's not that we are allowed, eh?
I'm a good guy.
But naturally, you carry the decency of human beings as a woman.
Right. Mm-hmm.
The decency. So relax.
Mm-hmm.
Nyinyi ndio mnataka, wewe unataka kufanya hivyo. Wewe unataka kufanya hivyo.
So, Afulu, your last remarks, we go into our next story.
Mimi naweza sema yenyewe congratulations to that woman.
Yeah. Mm-hmm.
Watoto watano.
Wewe pia ni disgrace.
Wacha tu appreciate cause yenyewe.
Mnapigania wanaume hapo kwa panel, wewe unasema sema sema nini?
Wacha tu appreciate cause MCK.
Amejaribu.
MCK amejaribu.
Ongea, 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 ongea.
Hiyo ukweli ameiweka hiyo miaka yote.
Mimi nawaambia ile kitabu mmefungua. Tumeanza wanaume. Hii chama itaendelea mpaka na nisisikia message ya mwisho.
Utakuwa chairman. Utakuwa chairman.
Sawa, aha.
No, wacha niwaambie.
Mm-hmm.
Mademu sio nyinyi ni wajanja.
Mm-hmm.
Tunahesabu zenyu karibu kwa fingertips hivi tunazihesabu. Sasa hivi leo msee amefanya hivyo, sasa najua kuna mahali kutaumia.
Okay. Sawa, but they say one thing. Kids, mama tu peke yake ndo anajuanga watu. Hakuna siku utai kuja surprise kama mama unaambiwa ati baadhi kuna huyu mtoi ulizaa ukaachanga. No, like you'll always know your kids. Machali ndo analetanga ati oh, ulizaa ukiwa
Philip.
Huyu nilitoka kwa mzee wa nduthi.
form 2 haukujua. But sawa, let's move
Sana
Huyu mzee wa
on.
sana hizi nduthi.
nduthi. Watu wa nduthi.
So we move on, we move on.
Wachaneni na wazee wa nduthi.
Hizi mabottles.
Right. We have an interesting story. I'm sure you guys want to hear this one. Now we have Marie Jean-Pierre, a 60-year-old woman who worked as a dishwasher at a Hilton-managed hotel, claims she was fired by the hotel she's been working at for more than a decade because of her religious beliefs. Now, the jury agreed to her demands, handing her an enormous compensation. Pierre said she was fired by her boss at the hotel after she missed 6 Sundays from work to attend Bethel Baptist Church in Miami. A jury in federal court ruled in her favor on Monday, granting her 2.1 billion Kenyan shillings in damages, plus 3.5 million in back wages and 50 million for emotional pain and mental anguish.
Amen. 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 Alilipwa hadi emotional.
Right.
Kai, Kenya.
Ni nani huyo?
That is Pierre.
Kenya.
Okay, she's Marie Jean Pierre. She was a dishwasher based in Miami. Now, it's actually billion, not million. She was given 2.1 billion.
Kenyan money.
Alafu akapatiwa Kenyan money, alafu akapatiwa 3.5 salary angekuwa ameearn hiyo time yote.
Hey. Chai.
And then she was given 50 million kuongeza kwa hiyo do ingine for emotional damage. Na uko 60.
Na vile tumedamajiwa
Na uko 60.
Do
emotionally.
Na wewe ulikuwa unaosha vyombo, by the way. Kazi yako ilikuwa kuosha vyombo.
Apulu.
you?
Afulu, what's the first thing you do with this money? Hiyo ni 2.1 billion. Alafu umeongezewa 15, umeongezewa 3M juu.
Huyo ni mama.
Billion, si mita, billion.
Nauza hiyo pesa nipate faida.
That makes sense.
Tupima ni nini?
Bro, no maana unapenda wamama wewe.
Nini namwambia huyo anamchill.
Kuna umama.
Si ni ukweli, naweza uza hiyo pesa nipate faida mara mbili.
No maana unapenda wamama. Unafikiria kama mama kwa 70 years. Well, me, I can only say, first of all, you see how God works.
What are you going to do with the money?
Yeah? Be faithful. Go to church.
Yeah. Yeah.
That is how God works. Eh?
Yeah, because Ali missed 6 Sundays.
Lakini nakatanga hizo.
Ali missed 6 Sundays the church. Akakata kwenda job and church. Akakuwa fired juu alipick church over nini, over job.
Yes, me, I'll not make fun of this.
But according to the state laws, walikuwa wanaambiwa like you're not supposed to be haufai kuharasiwa based on your race ama religious beliefs. Because yeye alisema Sunday I can't come to work, I have church to go to.
I
Akaambia ati church you can go any other time. Akasema mass ni Sunday, so I have to go to church on Sunday.
think it's everywhere.
Yeah. Na alikuwa anaosha vyombo, sasa ni billionaire, hata si millionaire, billionaire.
It's everywhere. It's
Sasa naosha money.
So
everywhere. Me, I don't want to make fun of it because from a religious point of view, I'm very happy for her.
yeah.
God amefanya kazi yake because she's been faithful to God. God, actually, I think many people are surpassing or are not seeing the point here. God is actually working for that woman. She's been so faithful to God, and God has done it for her.
Right.
Bless her.
Amen. Right, JC. You seem to agree na tuko, hey, umepay attention.
Hata nimeisha maneno juu mimi
You're like,
Hautapata na unaenda church daily.
nataka kuenda huko nikaoshe vyombo. Nitakuwa nikienda church Monday to Sunday ndio nicompensatiwe more.
Ukuwe billionaire, yes. God, ndo Mungu akucompensate.
Mazee. But then it's so good. God ni mso and he works in so many ways. Si lazima akuletee boom.
Yeah.
Ukienda
By the way,
Si once.
church, si ndio?
unaweza pata maybe she dedicated her whole life.
True.
Ajai job haijaienda poa,
Exactly.
True.
ameosha vyombo life yake yote.
Alafu maybe these people have never appreciated what she has always done for them.
Yeah. Yeah. Imagine firing someone who has worked with you for 10 years, over 10 years.
True. It's ni vibaya sana, by the way.
Yeah.
Utaenda.
Yeah.
If they watch
Utaenda.
And the fact that she was a dishwasher
Y254 wajue ni vibaya.
Yeah.
shows a lot.
Yeah.
Shows a lot that God can do anything for anybody.
Maze.
Right.
Akuje Kenya akuwe billionaire.
So we move on to our last story because of time.
Afulua kwa hapa.
Now, singer Chris Brown has been released from police custody and he won't face any charges at this time, the Paris prosecutor's office said. Brown and two others who are not identified were arrested on Tuesday in Paris on allegations of rape and drug violations. Now, all right, let's just see that. So no charges rather have been filed against any of them, the prosecutor's office said, but the investigation is ongoing. The singer issued a statement on Instagram account on Tuesday denying allegations, even though this is not the first time he's being accused of rape and assault. Right, so we all know Chris Brown. Alianzanga, kwanza the first time he came into the limelight officially ilikuwa after apige Rihanna, right? Like alichapa Rihanna, akago viral, and that's when trouble began for him. So just last year, he was accused, yeye na mabeshte zake wali rape some other models. Last month pia amekuwa jela cause ati ako na monkey na afai kukuwa nao juu, like because of animal rights and stuff, ameweka pet. Like he's always, like his whole life ameshindanga tu prison, back home, prison, back home. So now hii ni alishikiwa Paris, like apparently alirape model fulani while he was there working. But now amekuwa released. Walisema ati for now haoni kesi, amekuwa released. But we're in the era of the hashtag Me Too plus tumeona story ya R. Kelly, right? Akakuja in the limelight anasema like watu wengi wanamuaccuse amerape madem, but hiyo story inaenda hivyo juu ya fame. Do you think they're doing the right thing? Do you think he got away because he's famous, ama you actually believe he didn't do it?
Mi siwezi sema huyu jamaa alidu hivyo.
One thing I know for a fact, if a woman doesn't want to do anything, she will not do it.
So you don't believe women get raped?
I don't. Well, they do. Yeah? But
Nguo zile wana oh.
Ah, I feel we're not here. Let's talk to MCK first.
You know, we should look at this thing from a totally different or from a different perspective or a different angle. Ingekuwa mtu mwingine ode mange report.
Right.
Because from this anajua anaweza pata doctor kwa huyu jamaa.
So that's why she reported, because it's Chris Brown.
Exactly. Secondly, mulikuwa mnafanya nini mpaka ukafika that compromising nini position?
They met at a club.
And then akamrepia kwa club.
Yeah?
Kwa club.
Juu
No. The thing is...
sidhani alimdraga akamvuta hadi mtaani, hadi kwa kitanda akamwambia cheki, toa nguo, fanya kila kitu, ama akampiga, because hakuna mahali yule amesema alipigwa, anasema tu alirepiwa.
Ama kumpiga.
Sidhani kama ali.
All right, Jesse, let's take your comments. We have 30 seconds each.
For once I'm supporting Chris Brown.
We're out of time.
Aje alifanya hivyo aje? Huyo auntie alibebwa juju zi.
Like, you know, like when you're at a club and then someone invites you for an after party. You know, when you're at an event and then there's an after party, a lot happens. And he's a celebrity. You're like, oh my God, Chris Brown invited me. Yeah?
She's taking advantage because she knows who he is.
After party for room.
Na tumemjua. Thank you, tumekujua, lakini sasa unfortunately Chris Brown will always get away with it.
It
Itaisha tu.
All right.
doesn't hold water.
Sour. Ah, have you.
Chris Brown, I don't care. Chris Brown na tu this time sasa afungwe tu kabisa kabisa.
Right?
Juu anafanya scandal ameng'oka.
Bro, ana maziwa.
Scandal ameng'oka. Haina shida, maziwa iko, lakini utafika siku utabaki simiti.
Ana mauda. Ana mauda.
MCK, we don't have time. Let it okay.
Ile tunaweza sema tu yenye Chris Brown jo, najua utaekelewa vitu mingi kwa ni celeb. I think pia sisi wenyewe watu tunasoma hizi vitu, tunapata hizi information. Tuache ku go into ati kwamba mtu amefanya kitu mbaya ati amerape mtu fulani. Tuache madramas. Kama kitu ni ya kukulwa ni mboga mzuri itakulwa.
No, we don't agree with him.
Kama kitu ni spinyo haiwezi.
All right, Sawa, Janelle.
Yes.
Well, I also agree. Groupie love. Hapo sasa haizi sema oh alirepiwa, and the fact that Chris Brown walitoka nao vizuri na girls, I think two other girls, wakaenda hadi hotel and inafika to the point mnaingia room na yeye, then unasema
Akalipia pombe.
Na asiseme hajui Chris Brown.
ulirepiwa. And ulikuwa unaenda club kufanya nini ukiwa drunk? Obviously, us as girls, when you go out clubbing, you know what you're going to look at huko.
Yeah, na sponyo.
Yes, so there's nothing like being raped
Yes.
All right, sawa.
hapa. Yes.
Thank you so much, guys, for the comments.
Lakini madem
Social media handles as we go. Tuanze hivi, tukirudi hivi, 10 seconds each.
Junil Biatora Giovanni, it's been real.
We are really out of time, yeah.
Follow me on Instagram, Twitter, Facebook. Yes, Italian Babe.
All right, hopefully 10 seconds.
Italia. Leo umevaa kaa chui nadhani ni FC kwa kiwanja.
10 seconds.
Call me the only general Afulu Imboko. Kama kawa, Facebook page ni Afulu Imboko, Instagram ni Afulu Imboko, Twitter handle najua nimepata ma followers 13 but wengine wanaendelea wakizidi, Afulu Imboko.
Right.
Zainab Ibrahim, thank you so much for watching Y254.
Right, now, JC.
Yeah, Jesse Mogore Facebook, Jacinta Mogore Instagram, Mogore Muresho Twitter. Yeah. Thank you guys for always watching. Yes.
Okay, MCK.
Happy birthday to my lovely small sister Faith Mora. Happy birthday to Eric Wanwash. MCK official with a double L at the end. Kila mahali. God bless you and have a lovely weekend ahead.
Walizaliwa January.
Awesome. All right. Hopefully we're out of time. We're not taking any more comments.
Okay.
A big shout out to everybody who was tuned. Remember to catch us every single Thursday, but we have more. Still stay at Y254 TV. I want to shout out our director, Manu. We have Rose. We have Liz. She's been at the camera. We have Val in the studio. Shout out to DJ Kingsley. Mika is in the studio. And speaking of Mika, by the way, Unfinished is up next with Karen. So make sure you watch that. And we have so much more for you. There's a movie after that, so there's so much more. Stay right here. My name is Philin. Catch me at Philin Jin across all social media platforms. We'll see you next week. Enjoy your night.
January imeisha.
Y254. Imagine.